Ndugu yangu, tunaambiwa Bwana Yesu alikuwa akihubiri katika masinagogi, sawa?
Ni kweli.
Mimi sijui maana ya sinagogi. Mimi ni Mswahili na wewe ni Mswahili, sawa ndugu yangu?
Ni kweli.
Sisi tunaongea lugha ya Kiswahili.
Kweli.
Sinagogi ni lugha ya Kiebrania, sawa ndugu yangu?
Kweli. Ni kweli.
Waliotuandikia Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Roho wa Mungu.
Roho wa Mungu inadanganya.
Haiwezi.
Na mimi na wewe tukasema tutumie Biblia ndio msema kweli.
Msema kweli.
Wacha msema kweli tupatie tafsiri ya sinagogi. Unasemaje? Msema kweli ambaye ni Biblia itupatie maana ya sinagogi. Sawa ndugu yangu?
Ni kweli.
Haya, twende baba. Onyesha na macho yake angalie.
Ni sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Wewe ni kibanda ya mboga. Rudia andiko, ni kibanda ya mboga.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Mpe mic ndugu yetu. Ndugu yangu, Biblia ni msema kweli, sawa?
Haya. Ni kweli kabisa.
Na tukaelewana mimi na wewe, Biblia ni msema kweli.
Ni kweli.
Msema kweli ambaye ni Biblia imetuambia tafsiri ya sinagogi ni nini?
Ni kweli. Msikiti wa Wayahudi.
Sawa.
Ni kweli.
Wamejenga nini?
Masinagogi.
Ambaye ni nini?
Ni msikiti basi.
Yesu alipokuta msikiti akaingia ndani, atakuwa dini gani?
Atakuwa Muislamu.
Wewe kanisani unafanyanga kazi gani? Yesu yuko msikitini, Waislamu wote wako msikitini, wewe kanisani unafanyanga kazi gani ndugu yangu? Unafagia fagia kanisa ama unapalilia maua ya kanisa? Ndugu yangu,
Ni kweli nakusikia.
huyu ndio Yesu mtume wa Mungu, ni Muislamu. Wewe umewahi kuona Mariamu akichorwa akiwa na miniskirt?
Sijawahi.
Lakini unaona Bwana Yesu amevaa nini?
Amevaa kanzu. Kanzu.
Sawa ndugu yangu.
Ni kweli hapo nakuelewa.
Kwa nini asichore Bwana Yesu akiwa na suti ama tracksuit?
Sijawahi ona.
Kuna kitu kinafichwa. Sawa ndugu yangu. Sawa ndugu yangu.
Ni kweli nasikia.
Biblia inatufichulia yale kitu wanadamu kuficha ndani yake. Sawa ndugu yangu.
Ni kweli.
Sawa ndugu yangu.
Nasikia.
11:3 Luka.
Luka 3:11 nasema hivi, 3:11 Luka ndo hii.
3:11.
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, angalia hapa.
Ndio.
Kajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili
Ndio. Mwenye kanzu mbili
na ampe asiye na kanzu.
mpe mic ndugu yetu. Ndugu yangu, tunafuata maneno ya Yesu, sawa?
Haya. Ni kweli.
Bwana Yesu anatuambia akajibu akawaambia, sawa?
Haya.
Mwenye kanzu ngapi?
Mbili.
Na ampe asiye na kanzu, sawa?
Ni kweli.
Mimi niko na mbili na zote zimefuliwa. Sawa ndugu yangu.
Nasikia.
Lakini pamoja na hayo, nikikupatia kanzu ambaye ni amri ya Bwana Yesu.
Okay.
Yesu ameniambia nikupatie kanzu. Wewe uko na kanzu nyumbani?
Mimi
Una kanzu?
sina.
Kesho nije na kanzu, nikikupatia utachukua?
Nitachukua.
Kwa sababu ni amri ya nani?
Ya Bwana Yesu.
Ni amri ya Bwana Yesu. Sawa ndugu yangu.
Nasikia.
Ukachukua hiyo kanzu, ukavaa ile kanzu, ukafika hapo mahali pa kazi yako hapa, nafikiria kazi yako ni hapa.
Ni kweli.
Ukafika hapa, umevaa kanzu, wale marafiki zako mnafanya nao kazi wakakuona wewe Maina umevaa kanzu, watasema Maina amekuwa nani?
Muislamu.
Yesu anakutaka uwe nani?
Uwe bado Muislamu.
Uwe bado Muislamu.
Haya.
Uko tayari kuwa Muislamu ndugu yangu? Twende paradiso na Bwana Yesu. Uko tayari uwe Muislamu? Twende paradiso na Bwana Yesu.
Kuwa Muislamu siwezi nikakataa.
Asante sana.
Bora ni kufua ni njia inaweza kukufikisha kwa Mungu.
Kwa Mungu. Asante sana.
Hiyo haina shida.
Asante sana. Sikiza, mimi nimepewa granti na Mwenyezi Mungu. Waislamu wamepewa granti na Mwenyezi Mungu. Sawa ndugu yangu.
Nasikia.
Haya, mpe maiki yule. Je, Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu au watu ndio sisi ndio tunatunga tunga? Allahu Akbar. Nisomee Qur'ani baba.
626 inasemaje?
626 nasema bismillahi rahmani rahim.
Ndio.
Jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio.
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Hey, mpe maiki. Ndugu yangu, Qur'ani inatuambia na hii dini ya Uislamu, sawa?
Nasikia. Nasikia.
Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wetu iliyofanyaje?
Iliyonyooka.
Wewe unataka njia iliyonyoka?
Hiyo ndio tunatamani karibu sisi wote.
Asante sana.
Haya.
Asante sana.
Okay.
Tumeambiwa Uislamu ndio njia iliyonyoka, sawa?
Ni kweli.
Tutatafuta haki duniani, tunataka haki, sawa? Na kule mbinguni tunataka haki, sawa?
Ni kweli. Kweli.
3:19 Qur'ani baba.
3:19 Qur'ani inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Hey, mpe maiki. Ndugu yangu, tunaambiwa aya ya kwanza imetuambia dini ya haki hii Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka, sawa?
Sawa.
Na aya ya pili imetuambia na hii dini ya Uislamu ndio njia ya haki, sawa?
Ni kweli.
Sawa ndugu yangu, unataka haki duniani, unataka haki huko mbinguni, unataka njia iliyonyoka hapa duniani ile upate njia iliyonyoka kule mbinguni.
Nasikia. Kabisa. Ni kweli. Kweli.
Uko tayari, sio?
Niko tayari.
Je, tunaulizwa na Mwenyezi Mungu kama tutatafuta dini isiyo ya Kiislamu tutapata faida hapa duniani au tutapata hapa hasara duniani? Unataka faida au hasara?
Nataka faida.
Unataka faida.
Ni kweli.
Mpe maiki yule. 82 baba.
5 3
382. Na anayetaka dini sio kwa ya haki ya Uislamu.
384 Qur'ani. Inasema hivi Qur'ani 385.
Na 5.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitokubaliwa kwake, naye akhira atakuwa katika watu wenye hasara kubwa kabisa.
Ndio. Maana akhira. Mpe maiki ndugu yetu. Ndugu yangu, tunaambiwa mimi na wewe tukitafuta dini isiyo kwa ya Mwenyezi Mungu ya Uislamu, sawa ndugu yangu, tutakuwa na hasara, sawa?
Nasikia. Haya.
Na anayetafuta dini isiyo kwa Kiislamu haitakubaliwa kwake, sawa?
Ni kweli. Ni kweli.
Leo ukiabudu ng'ombe itakubaliwa?
Haitakubaliwa.
Ukichonga sanamu itakubaliwa?
Haitakubaliwa.
Mwenyezi Mungu anatuambia ukitafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu haitakubaliwa kwako, sawa?
Ni kweli.
Sawa ndugu yangu.
Ni kweli.
Na siku ya mwisho utakuwa katika wenye hasara, sawa ndugu yangu.
Ni kweli.
Hapa duniani tunataka tupate faida, na huko mwisho tunataka tuwe na faida, sawa ndugu yangu.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Kama unataka kuwa na faida, Uislamu imekuwekelea wazi, sawa ndugu yangu,
Nasikia.
imekuwekea wazi, sawa.
Ni kweli.
Je, ukiwa Muislamu unapata nini mbele ya Mwenyezi Mungu? Mpe maiki yule. 40 40. Twende baba.
40:40 Qur'ani inasema hivi
Ndio. Iseme baba.
40:40 inasema afanyaye ubaya
Afanyaye ubaya,
hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
mpe maiki. Tunaambia mwanadamu ukifanya ubaya hapa duniani utalipwa sawa na ile uovu ulifanya. Sawa ndugu yangu?
Ni kweli.
Asante sana. Twende baba.
na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu,
Hey! Hey! Mpe maiki. Ukifanya wema hapa duniani, uwe mwanaume au mwanamke, sharti uwe Muislamu. Unaambia nao Waislamu. Sawa ndugu yangu? Haya, twende baba.
Pia
basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Mpe maiki. Ndugu yangu, na faida ya Muislamu, kiwa mwanaume au mwanamke na wewe ni Muislamu na umefanya wema hapa duniani, unaambiwa utaingia paradiso.
nimesikia.
Sawa ndugu yangu?
Nasikia.
Je, tunaingia peke yetu sisi wanaume au tunaingia na wake zetu? Sawa ndugu yangu?
Sawa.
Haya, mpe mic ile.
43
43:68 Qur'an.
inasema hivi 43:68, enyi waja wangu mlio wazuri,
43:68. Mpe mic.
Sikiza, Mwenyezi Mungu anatuambia enyi waja wangu mlio wazuri. Sawa ndugu yangu, hiyo maneno mazuri, maneno mabaya.
Hiyo sawa kabisa. Hiyo ni
Enyi waja wangu, maana yake enyi viumbe vyangu mlio wazuri. Sawa ndugu yangu, haya twende baba.
sawa.
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
mpe maiki. Tunaambiwa enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo. Sawa, hiyo siku imefika?
Kweli. Sawa.
Haijafika bado.
Haijafika bado.
Tunaambiwa enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo. Maana yake ni siku ya Kiyama, siku ya hesabu. Sawa ndugu yangu, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Sawa.
Sawa ndugu yangu, tunaambiwa hata hapa duniani hatutahuzunika.
Sawa kabisa.
Sawa ndugu yangu, haya twende baba,
Sawa.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
mpe maiki. Waja wangu ambao waliziamini aya za Mwenyezi Mungu na walikuwa Waislamu kamili. Sawa ndugu yangu, umeelewa hiyo Kiswahili?
Sawa. Inaelewa?
Asante sana. Twende baba,
ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
mpe maiki. Tunaambiwa tuingie peponi, bustanini peponi, sisi na wake zetu tutafurahishwa humu ndani. Sawa ndugu yangu, ukifurahishwa.
Sawa.